Tulikuwa na nafasi ya uwakilishi wazazi Mwanza, mkoa wa Mwanza, mjumbe mmoja. Kura zimerudiwa raundi mbili. Baada ya raundi ya kwanza wagombea kutofikisha 50% ya kura. Sasa raundi ya pili walirudia wawili. Wa kwanza ni Ridhiwani Abdalla Kashanga ambaye amepata kura 66 na Victor V Mwemez ambaye amepata kura 192 na mshindi ni Victor Mwemez. Sawa eh? Nafasi ya uwakilishi wa mkoa wa UWT hii haikuwa na raundi mbili, ilikuwa na raundi moja. Kura zilizopigwa zilikuwa 496, kura zilizoharibika 51, kura halali ni 445. Wagombea walikuwa watatu, wa kwanza ni Fatuma Maige, wa pili ni Kwangu Lukesha na watatu ni Jenny Josephat. Kwangu Lukesha amepata kura 27, Jenny Josephat kura 160 na Fatuma Maige amepata 258 na hivyo Fatuma Maige kuwa mshindi wetu. Nafasi nyingine ni nafasi ya mkutano mkuu UVCCM Taifa. Kura zimepigwa kwa raundi moja na hivyo mshindi amepatikana kwa kupata zaidi ya 50% ya kura kama kanuni inavyosema. Wagombea walikuwa watano, kura zilizopigwa zilikuwa 523, kura zilizoharibika ni 3, kura halali 520 na hivyo ndugu Elizabeth William amepata kura 18, ndugu Absa Shamte Omar amepata kura 40, ndugu Zablon Malamala Shunashu amepata kura 41, ndugu Eric Misana Boniventure amepata kura 74 na ndugu Bugumba Isaac Kasile amepata kura 347 na hivyo kuwa mshindi wetu ndugu Bugumba Isaac Kasile. Mkutano mkuu, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kutokea vijana mkoa wa Mwanza. Kura zilipigwa raundi mbili. Raundi ya kwanza hamna mtu mgombea aliyofikisha 50% na hivyo raundi ya pili kurudiwa kwa mshindi wa kwanza na wa pili ambao ni Boniface Zakaria pamoja na Aman Amil Masalu. Kura zilizopigwa zilikuwa 414, kura zilizoharibika zilikuwa 17, kura halali 397. Boniface Zakaria amepata kura 141 na ndugu Amani Amil Masalu amepata kura 256 na hivyo mjumbe wa mkutano mkuu na mshindi wetu ni ndugu Amani Amil Masalu.
Kama mpira Maradona kichuya kona
Mjumbe wa Baraza Kuu Taifa mkoa wa Mwanza. Kura zimepigwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza hakuna mgombea aliyefikisha 50% na awamu ya pili mshindi wa kwanza na wa pili kwenye awamu ya kwanza walioongoza ndio waliorudia kura kwa awamu ya pili. Wagombea waliorudia awamu ya pili walikuwa ni Thomas Matias Mwigara na Kashilimu Juma Richard. Kura zilizopigwa zilikuwa 501, kura zilizoharibika ni 29, kura halali ni 482 na ndugu Thomas Matias Mwigara amepata kura 222 na ndugu Kashilimu Juma Richard amepata kura 250 na kufanya sasa mjumbe wa Baraza Kuu kutoka mkoa wa Mwanza anayerithi ya nafasi ya ndugu yetu Heli Mnyeti anayerithi nafasi ya RC Mnyeti.
Mtangaze, mtamke tena.
Ni ndugu Kashilimu Juma Richard. Sasa si inatosha? Tumemaliza? Tumemaliza? Nani alisema posho? Twende kwenye posho. Tuendelee tusiendelee? Nitamke mwenyekiti wenu niache? Haya, twende sasa. Nafasi ya mwenyekiti imepigwa kwa raundi moja na mshindi kufikisha asilimia 50, zaidi ya 50 ya kura. Nafasi nayeizungumzia ni ya mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Mwanza. Kura zilizopigwa ni kura 541. Kura zilizoharibika ni kura 13. Kura halali ni kura 528. Wagombea walikuwa watano. Wa kwanza ndugu Lucas Zakaria Kabengwe amepata kura 15. Ndugu Peter Josephat Niboye wa pili amepata kura 35. Ndugu Jackson Lugwisha amepata kura 56. Makofi kwake jamani. Bwana muwapigi makofi. Na mtu wa nne ni Daudi E Maneno amepata kura 106. Na mshindi wetu leo hii ni ndugu Jonas Francis